Kukumbuka familia zetu Bwana, nakukumbuka hata huduma hii katika jina la Yesu, nakumbuka hata na familia zetu. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako Bwana, sifa zote ni zako Bwana.
Father, we bless you. Father, we lift up your name and adore you.
Wacha Bwana, tunapoenda kukuinulia sifa, Bwana, zikakurudie kwa sababu zote ni zako katika jina la Yesu Kristo.
Father, we say you are King of Kings and the Lord of Lords. Father, you are the great I am. Receive all the glory, honor, power, and praise.
Makarababa.
Receive all the adoration and forevermore, Lord. Father, you are mighty and mightily to be praised. Unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, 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 Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Wainua, wainua, Baba, wainua, hakuna kama wewe, wainua, Baba, wainua, wainua, Baba, wainua, hakuna kama wewe. Mfariji, mfariji, Baba, mfariji, hakuna kama wewe. Mfariji, Baba, mfariji, mfariji, Baba, mfariji, hakuna kama wewe. Waokoa, waokoa, Baba, waokoa, hakuna kama wewe. Waokoa, Baba, waokoa, waokoa, Baba, waokoa, hakuna kama wewe. Msaada, msaada, Baba, msaada, hakuna kama wewe. Baba, msaada, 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 Baba, msaada, hakuna kama wewe. Waabudiwe, waabudiwe, Baba, waabudiwe, hakuna kama wewe. Baba, waabudiwe, Baba, waabudiwe. Inua mikono, mwambie Bwana waabudiwe. Inua mikono juu. Hakuna kama. Inua mikono kila mtu mwambie waabudiwe, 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 Baba, waabudiwe, hakuna kama we. Baba, waabudiwe, Baba, waabudiwe, Baba, waabudiwe, hakuna kama wewe. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. Oh, we Mkono wako na nguvu zako Bwana, tungekuwa tumeisha. Baba, kama sio neema yako Baba, kama sio ulinzi wako Baba, kama sio kibali chako Baba, kama sio mkono wako kuwa pamoja nasi Baba, kama sio utukufu wako Baba, kama sio kutupenda, tungekuwa tumeisha.
Nakuabudu Baba, natukuza jina lako, nasema ni asante Bwana kwa ajili ya siku njema kama hii, sifa zote Bwana zikakurudia katika jina la Yesu.
Oh, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima.
Asante Bwana, Bwana Baba
Kama sio wewe, kama sio wewe kuwa upande wetu Bwana, kama sio neema yako, kama sio neema yako, kama sio upendo wako, kama sio kibali chako Bwana, tunakutukuza. Pokea sifa.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu Kristo.
Pokea sifa, pokea sifa Yesu, pokea sifa na heshima.
Zote ni zako, zote ni zako Yesu.
Wewe ambaye umeketi mahala pa juu palipotukuka, wewe ambaye umeketi mahala pa juu palipotukuka, umekaa juu ya mawingu, unayaendesha kama vile ndege, unakaa juu ya bahari, mawimbi ya bahari unayaendesha kama vile merikebu.
Raka luselete luselete kama soka likatama luselete yesekama lusilebe kasaka
Oh Baba, unakaa juu ya upepo, upepo unauendesha kama vile gari.
ora
Wewe ni Mungu mkuu, unakaa juu ya milima na vilima, unaviendesha kama vile farasi.
Thank you, Jesus. Jesus.
Wewe ni Mungu aina gani? Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyebadilika. Umejawa na rehema na neema, umejawa na fadhili.
Yes. Yes.
Utukufu wako, heshima na mamlaka ni za milele. Bwana, neema yako inatosha mahali hapa, upendo wako unatosha mahali hapa, kibali chako kinatosha mahali hapa.
Asante. Tosha Bwana. Tosha hapa Bwana. Yes, Lord.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe milele yote.
Yes, Lord.
Watoto wako wanakuabudu,
Yes, Lord.
watoto wako wanakuabudu Yesu.
Jesus, name. Jesus.
Father, we worship you.
We bless your name.
Father, we adore you.
Yes.
We give you praise and glory.
Oh, Jesus.
We give an acknowledge that you are the Lord and you are the King and you are the Savior.
Asante. Yes. Lord Jesus. Oh,
Moko makwango kilasya gathe wewe musumbe. Moko makwango kilasya mbewa kumusumbe. Moko makwango kilasya ndaye sitwa yaku. Moko makwango kilasya metho makwango kilasya mbewa kumusumbe gathe sitwa yaku. Father, we thank you. Father, we worship you.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu mwingine. Unastahili Yesu, unastahili Mfalme. Mwenye enzi ni wewe. Mwenye enzi ni wewe Baba yangu, Mfalme na kuabudu. Mwenye enzi ni wewe Baba yangu, Mfalme na kuabudu. Mwenyezi ni wewe Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenye enzi ni wewe Mungu wangu, Baba yangu na kuabudu.
Mwenye enzi ni wewe Mungu wangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenye enzi ni wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wangu, Baba yangu na kuabudu. Sema mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wa inua mikono mwambie Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mungu mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wangu, Baba, Baba yangu na kuabudu. Mungu mwenyezi, Mungu mwenyezi ni wangu, Baba, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wangu. Wewe inua mikono mwabudu Mungu wangu, Baba yangu na kuabudu. Mungu mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wa wewe Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Nainua sauti nikisema mwenyezi, mwenye enzi ni wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mungu mwenyezi, mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mungu mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na kuabudu. Umenitoa mavumbini kaniinua, niliabudu jina lako. Sikuwa na jina Baba, kanipa jina, oh Baba yangu na kuabudu. Mwenyezi, mwenyezi ni wewe Mungu wa Baba yangu, Baba yangu na Father, we worship.
Worship you, Jesus.
Father, we worship.
Oh, Shakadaba.
We worship you.
Yes.
We worship you.
Thank you, Lord.
We worship you, Lord.
Thank you, Jesus.
We worship you.
We bless your name.
We worship you, Lord. You lifted us from the dust.
Hallelujah. Oh, Shaka.
We worship you.
Yes.
You healed me. I worship you. You healed my heart that was broken. I lift my heart to worship you. You healed me from sicknesses, diseases, and infirmities. I lift my heart to worship you. Lord, you healed my body after that critical road carnage.
Jesus. Oh, yes.
I worship you. I worship you today.
Jesus.
I worship you.
Yes.
Nisaidie Mungu wangu. Fanya kuwa miepesi mikono yangu.
Oh, shout.
Fanya kuwa miepesi miguu yangu.
Yes.
Fanya kuwa mwepesi ulimi wangu. Jehova, natamani nikuabudu. Natamani kama Daudi mtumishi wako alivyo, aliyesema atayasimulia matendo yako makubwa katikati ya walio hai.
Yes. Thank you, Lord.
Baba, usininyime jambo hili, ufahamu na ufunuo na kicho cha kukuabudu.
Yes.
Uungwana wangu wote na heshima yangu ianguke. Nami Baba, nimejua na nimekuona na ninatangaza na kusimulia hadharani.
Yes.
Wanadamu wanapojua siri ya kukuabudu, wanaponyenyekea na kukuheshimu kama mfalme, wawe vijana wawe wazee, hakika maisha yao yatakuwa tofauti.
Jesus. Oh.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye enzi, wastahili heshima zote. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye enzi, wastahili heshima zote. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye enzi, wastahili heshima zote. Baba, tunakushukuru.
Sema asante.
Wewe ni Mungu na unastahili heshima na utukufu wote ni zako.
Thank you, Lord. Yes.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Na watu wote wakasema, hebu weka mikono pamoja tu tushangilie Bwana.
Amen.
Asanteni sana waimbaji, mnaweza kukaa. Nataka nikwambie kitu kimoja kwa unyenyekevu mkubwa. Kama utajua kumwabudu Mungu katika Jesus Ambassadors, utakuwa na bahati mbaya sana. Nakwambia kwa unyenyekevu mkubwa wa Mungu, kama utajua kumwabudu Mungu hapa, utakuwa katika hali mbaya sana. Maana hapa tumepewa na Mungu neema na kibali, na ninajua cha kuweza kufahamu kumwabudu Mungu. Nimesaidiwa na Roho Mtakatifu pale ninaweza kukufundisha kuinua mikono yako mbele za Mungu kumwabudu, kitu ambacho vijana kitabadilisha maisha yenu.
Amen. Yes.
Lakini nasikitika, Mchungaji Joel, hata kuwafundisha wengine ni wakubwa sana kuliko hata makuhani wao. Ni mtoto hawezi akainua mikono mbele za Mungu. Ni mtoto anaweka mikono mifuko. Hebu niulize, huyo mtoto asiyejua kuabudu Mungu, maana wengine hapa kama wangekuwa watoto wangu kuzaa ningewachapa viboko. Kwangu sikiza, na wachapanga viboko tukiabudu kwa nyumba yangu. Nataka siku moja unitembelee uone vile hata tule tudogo champion kanainua mikono mbele za Mungu, kwa sababu nimewafundisha ukiinua mikono mbele za Mungu, Mungu atapendezwa.
Amen.
Ni Na utaenda mbali, utakuwa mtu wa maana. Mungu ataweka kitu ndani yako, hicho kitu kikafunze wengine.
Amen.
Bali kama wewe mikono yako ni mizito, nawe ni mtoto, ukiwa kama yule mama na yeye mama anainulia Mungu mikono, ukiwa kama yule nyanya na vile nyanya anainulia Mungu mikono, utakuwa wapi?
Amen.
Vijana wa siku hizi lazima tujifunze kumpenda Mungu na kumwabudu Mungu.
Amen.
Hakika na bayana ya hakika nakwambia, kama kuna kitu Mungu muumba wa mbingu na nchi anapendezwa ni wakati watoto wake wanainua mikono na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia.
Yes. Yes.
Hata ukinikuta nikiabudu peke yangu kwa nyumba, siwezi kuabudu kama sijainua mikono.
Amen.
Maana nilifunzwa na mtu akanisaidia kabisa, na nikaona inafanya kazi.
Amen.
From that time nikaanza kuona Mungu akiwa karibu na mimi, nikaanza kuona nikiwa rafiki ya Mungu, nikaona nikimuitisha vitu vyote ananipatia.
Amen.
Ukitaka Mungu akusikia haraka, learn kumwabudu.
Amen.
Ukitaka Mungu akupiganie kwa maadui zako wote, magonjwa, maradhi, kifo chochote, wachawi, waganga, majini yawe chini yako, chini yako kabisa. Hata bila kuomba unapita mahali majini yenyewe na mapepo na wachawi na waganga wanakimbia. Learn to worship the Lord. Learn to worship the Lord. Wacha nikwambie, useme ni kiburi. Ukitaka kuendesha magari, ukitaka kuwa na pesa na manyumba na maploti na vitu zote, na kuambia ukweli, learn to worship God.
Amen.
Sisi wengine sio ati ni misisimuko, ni vile imefanya kazi. Imefanya kazi kwetu. Na yule anataka apokee, asiyetaka tukutaneni kule nje tukuandike kazi.
Amen.
Unajua wapendwa, sio siku za mchezo zile watu walikuwa wamezoea. Wewe kama unataka kukaa pale shetani wako chini akumenyemelea maskini, magonjwa, kila kitu, ukae pale tukutanane kwa barabara tukikupigia vumbi. Lakini wana wa Mungu wa ufalme, sikiza, katika ufalme ni kuabudu. Kwa nini utabadilika uwe wa ufalme na Mungu akubariki uwe wa ufalme kama utajua kuabudu? Maana kule mbinguni kwa ufalme ni kuabudu.
Amen.
Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Ukiabudu Mungu, ufalme wa mbingu unaingia ndani yako. Kwani unafikiria ufalme ni nini? Na mtu anangojea niwekewe mikono, nipewe nyota yangu, nipewe mafuta na nani, niwe tajiri. There is nothing like that. Learn to worship the Lord. Learn to pray before him. Unapokuja kwake, learn he is the King of kings and the Lord of lords.
Amen.
Imagine, mama, wacha niongee hivi. Hawa watoto wetu lazima tuwarekebishe saa zingine. Hawa watoto wakienda shule, mwalimu aseme inua mikono masaa 2, punishment anainua.
Mm.
Asipigwe kiboko. Hebu nikuulize wewe mtoto, kama huo mkono ungevunjika na uoze ukatwe, hata una haja ya kuinua mkono mbele za Mungu?
Uh-huh.
Umeona na nyoka juzi ukapona.
Uh-huh.
Imagine what's wrong with our generation.
Uh-huh.
Unajua niliambia Mungu ponya ule mkono huo na kuabudu. Sio sana kuambia ukweli. Nilipoambia ule mtoto nilisema ponya ule mkono, maana mkono uliokatwa uliokunjwa huwezi ukainuka mbele zako.
Mm.
Ndio naona kasirikana na vijana hawa wa siku hizi.
Mm.
Hii yangu kama sio Mungu, my brother. Eh? Ulilia ukiwa mzee, ukaona ndugu yako mdogo ameenda amekwisha.
Mm.
Ukaacha kazi miaka 2, ukakaa na mimi ukinibeba kwa kitanda, ukinipeleka kwa choo na kuniosha kama mtoto. Hao watu hawajui.
Mm.
Unajua David anasemangaje? Mimi nilipenda Mungu na nataka nipende Mungu sana. Na unifunze nijue Mungu nimpende kama wewe, kwa sababu niliona kile alikutendea.
Mm.
Nakwambia mchungaji, hatutahusika kwa ajali, tunaongea kama wazimu, tunaonekana ni wajinga ama kiburi.
Yes.
Mimi sitahusika kwa ajali kwa jina la Yesu.
Glory.
Na wale waliotumwa wakufe barabarani wakikaribia gari langu ama wakikaribia pale niko, watakuwa na rusha na malaika wanaenda mbali. Maana nimejifunza mikono yangu kumwambia Mungu kila wakati nikija mbele zake, namwambia Mungu, mikono iliyoumia haiwezi kukuabudu, miguu iliyokatwa haiwezi kukuabudu Yesu.
Jina la Yesu. Yes.
Nilimwambia Bwana wakati huu, nikamwambia ukiniponya kutokana na hii ajali,
Yes.
hii mikono uponye Bwana Yesu, maana daktari amesema lazima ikatwe, haiwezi kupona, na wewe unaniambia unaweza kupona. Huu mguu upone, maana madaktari wamesema ukitoka bone marrow yote na tendon haiwezi ikapona. Yesu, ukiniponya nitakuabudu na nitawafunza watu kukuabudu.
Amen. Yes.
Wengine tunapoongea hivi tunaongeanga na machungu, maana tunajua pale Mungu ametutoa.
Yes.
Na nasikianga kulia nikiona watu na walazimisha atiinua mikono, ni vijana wana nguvu.
Uh-huh. Uh-huh.
Na Biblia inasema ninawaandikia enyi vijana kwa sababu mna nguvu. Neno la Kristo linadumu ndani yenu na mmekwisha kumshinda yule mwovu shetani.
Yes. Mm.
Biblia inasema mkumbuke Bwana Mungu wako wakati wa ujana wako, wakati siku mbaya hazijaja. Nawaambia vijana, kuna siku mbaya mbele zenu zinakuja. Hata kwetu ziko. Ni Biblia imesema. Kwa hivyo mkumbuke Mungu muumba wako kabla ya siku za uzee wako.
Mm-hmm.
Unasikia my brother? Hapo usiwahi kuweka mikono mifuko ukiabudu Mungu.
Yeah.
Pigia ndugu makofi. Usiwahi kuweka mikono mifuko hapo ukiabudu Mungu. Usiwahi. Ni vile siku hizi niko na neema. Najua naendelea kuzeeka. Mzee na akizeeka nimegundua anakujanga na neema. Hey? Na waangalianga. Hai. Mzee kama yule mkubwa na kitambi, msione naona anainua mikono tu watoto. Mzee kama unaangalianga wewe vijana wako tukiabudu. Amekaa hivi. Wanaweka mikono. Wengine wanakula vitu. Wengine wanaweka mikono nyuma, wengine wanaweka mikono kwa jambo.
Mm.
Wengine wanaangalia huko, wengine wanatoka nje. Hata sasa kuna wengine wanatoka wanatembea tembea huko. Imagine, what is this?
Mm-hmm.
Sio hapa. Hapa nataka nibaki ikiwezekana, listen. Hapa ikiwezekana hata nibaki na watu watano wanaelewa kile tunafanya. Wengine mnaweza kwenda kule mnataka hiyo makanisa mnafanyanga hivyo. Ninawaambia nikiwa serious. Kama hapo huwezi kuabudu Mungu wangu kainua mikono na wewe sio mgonjwa. Na ninalianga mbele za Mungu na kuombea kila siku nasema anoint this girl, protect this girl mpaka ukiumwa na nyoka mfi.
Mm-hmm.
Mpaka ukipata ajali ufi. Na unaleta mchezo, ondoka enda kanisa nyingine.
Mm.
Nakwambia ukweli, niko serious.
Yes.
Sitakufuata. Nibaki na watano wale wanataka. Biblia inasema, sikiza. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. By the way, siku hizi tumekuwa marafiki na Apostle Ng'ang'a. Anilitaka kujua kwa nini anaongeaga vitu zingine. Na akaniambia. Aliniambia mtume, kizazi cha siku hizi ukiwa na watu 1003 ndio utajua. Utakasirika katika roho. Kamuuliza kwa nini unaangalia watu kanisani? Unaona wengine wanakaa chini mkiabudu, unaona wengine wanalala mkiabudu, wengine wanakula sweet gum, wengine wanapeana kadi na messages tukiabudu. Kwa nini nisikasirike? Nikamwambia mzee, zidi kukasirika. Najua kule umeenda kanisa hujawahi kuambiwa hivyo, lakini hapa kama huwezi kuinulia Mungu mikono ukamwabudu, toka enda kwa dini.
Mm.
Nitakufundisha miaka ngapi? Toka uende kwa dini.
Mm-hmm.
Pengine wewe umefungia wengine, ama hujui wewe mchungaji?
Simama kwa mlango.
Haujui?
Simama kwa mlango.
Mimi ni mchungaji, niko na experience miaka mingi, na wale wananisikiza hapa wanapenda, wale wamekomaa, wanajua kila naongea na mwili wa Yesu Kristo is the right thing. Kama ukija hapo huwezi kudumu kanisani, unasikia msichana wewe ukakaa hapo ukaabudu Mungu, ni kutembea tembea, usikuje tafuta kanisa mahali pengine.
Aha.
Hawa watu ni wanafunga kanisa siku hizi isiendelee, na kuambia ukweli. Na mchungaji ongea hivyo kwako, hapana bembeleza watu kama upeleke watu kuzimu, maana sio wako. Hata kanisa ikienda lote, Mungu atakulisha.
Yes.
Atatuma msaada kutoka Amerika na kila mahali. Utaona milango inafunguka, watu wakuja hata wengi zaidi, ushangae.
Na macho. Kuna mahali niliongea hivyo mchungaji na kuambia ukweli, after 3 Sundays kanisa ikajaa.
Amen.
Na nilifukuza watu, niliwaambia toka enda kwa dini kabisa. Na wengine walipotoka hawakuendelea, hawakufika mahali, walijikwaa wakaanguka. Watatu, I'm sorry to say, sitasema what happened to them. Usilete mchezo wakati Mungu anaheshimiwa na kuabudiwa katika roho na kweli. Tunajinyima vitu vingi tuhakikishe huyu Mungu ameinuliwa.
Yes. Mm. Yeah.
Kwani ni mimi nilikuokoa? Mimi nilikuambia kuokoka, lakini sio mimi. So yule alikuokoa, muabudu yeye na muinuke, muinamie mbele zake. Watu wanafunga makanisa siku hizi, hata devils worshipers wanaenda kanisani kama hamjui.
Anaenda.
Kuna kanisa nimeenda mbili huku kwetu, unajua mimi napeangwa kuona, na sijasema hapa kuna devil worshipers, lakini kuna wengine wasiporekebishwa na kukemewa wanaweza kuanza kutumiwa na shetani wakawa angels in the church. Nakwambia ukweli.
Aha.
Maana siku hizi wanawekwa katika mambo ya kidunia mitandaoni tu. Wao wanaweza kufikiria mko naye, kumbe ashaingia kwa macovenants za devil worship, Luciferianism na Satanism kupitia mitandao. Unafikiria mko naye kanisani, kumbe anawafunga, anawazuia. Wakati mnainulia Mungu mikono amekaa hivi.
Aha.
Maana anawafunga.
Aha.
Ukimfunza, unamkemea, unamfundisha neno la Mungu, uone huyo hawezi akabadilika, mwambie mlango ndio ule. Enda kwenu. Kwenu ni kwa shetani. Hata Biblia inasema, kwa nini ukuje katika nyumba ya Mungu na huwezi hata kuvunjika mbele za Mungu? Ukienda kule michezoni na chapi unacheza, unacheka. Kwani ulilazimishwa kuja katika nyumba ya Mungu?
Mhm. Eh? Mm.
Sikiza, mimi ni baba wa hii nyumba na ninajua kulea kanisa. Hii kanisa lazima imfuate Kristo vile anafaa kufuatwa. Wale wanataka Sikiza, Moses aliwaambia, akasimama akawaambia, leo hivi chagueni kifo au mauti au uzima.
Amen.
Injili haikuwa ya mchezo na kumfuata Mungu vile watu siku hizi wanaona. Aliambiwa chagua uzima ama kifo.
Mm.
Mungu sio kuwili. Unapokuja kanisani lazima uelewe umekuja wapi. Lazima uelewe unaenda wapi. Ndio maana tumebadilisha saa. Leo tulifika mapema sana. Soso. Hakuna kuchelewa tena hivyo umechelewa leo. Pigieni Soso makofi. Anatoka mbali. Lakini next Sunday kuja mapema. Funza yule mtoto kuja kwa nyumba ya Mungu mapema. Kwanza leo Mungu alinizungumzia juu ya kwenu, familia yenu yote nitakwambia. Na Mungu anaenda kutengeneza mambo na kukua mzuri. Nakwambia kweli Mungu wangu hajawahi kushindwa vita.
Amen.
Mama sikiza, usilie. Mungu hajawahi kushindwa vita. Nyumba ya Mulie, kile ambacho imetupiwa au wanaume wanakwenda kukombolewa wote kwa jina la Yesu aliye hai.
Hey.
Niliongeleshwa juu ya kwenu.
Yes. Mm.
Na huyu Mungu ndio sichezeangi. Angalia pale amenitoa na uniambie nicheze. Angalia tumesimama mchanga wa wapi na ulete mchezo hapa. Unajua kwa nini ninakuwa mkali? Hapa palikuwa panapigwa pombe wale hamjui. Hapa tunahubiria na mama yangu marehemu. Palikuwa panapigwa pombe ya muratina chang'aa. Pombe huku sio chang'aa, chang'aa kupika. Ilikuwa inaitwaje bro? Kalobo. Kaiwa na miatine na sukari. Watu walikuwa wanalia. Watu wanasema nimepoteza pesa, nimeibiwa na walevi wengine. Watu wanapigana, siwezi nikasoma. Na wakati Mungu ameniita nibadilishe historia, ataona kuja hapa kutufunga.
Hey.
Hapana, sio hapa.
Yeah.
Halo, sio hapa. Utatoka uende, nitoke nje, neema inifuate, nihubiri vijana 1000 wakuja hapa. Nakwambia ukweli.
Amen. Yes.
Najua kuna mwingine alitoka kimadharau na akaambia vijana, hata marafiki zake wawili hawajakuja leo. Mungu akaniambia huyu kijana ndiye aliambia wasichana wasikuje kanisa leo. Nakwambia ukweli, mimi huwa sifichi. Mimi Mungu niongelesha mzee, na unajua. Usicheze na Mungu. Hata anaweza kupiga mtu wakati Anania na Safira hujaisha.
Mungu sio mwanadamu ati ukuje mbele zake watu wanapomuinua wameloa jasho, ati wewe unakaa unaanza kutembea tembea huku nje, unafanya hiki na kile, unaweka mikono ni kama umekasirikia Mungu. Angalia mwenzako, mwambie Mungu sio baba yako mzazi wa hapa duniani, ni baba wa mbinguni.
Ni kali.
Yes, hiyo ni kali. Mimi nataka nimuone huyu Mungu pale amenitoa, sitaki achezewe.
Amen.
Daudi alimwangalia bibi yake aliyemdhihaki kwa kuchezea Yesu, anaitwa Mikali, akamwambia ni mbele za Bwana nimecheza, ni mbele za Mungu nimecheza, nimeruka, ni mbele za Mungu nimekuwa uchi, sio mbele yako Mikaya. Ana alimwambia hey, akamwambia wewe mfalme mzima unacheza mbele ya your servants, watumishi wako, mpaka unajifungua uchi na heshima zako zote.
Na heshima zako.
Akasimama akamwambia, sikucheza mbele ya baba zako na mama yako, nimecheza mbele ya Mungu na nitacheza hata zaidi.
Amen.
Kutoka dakika hiyo tumbo ikafungwa, hakupata mtoto. Hata aende kwa daktari yupi, na ni mke wa mfalme, hata akienda Amerika, hata aende wapi, haikuwezekana.
Haya.
Usicheze na Mungu.
Amen.
In fact ni wakati wa kisasi cha Mungu, usi wakati wa mchezo vijana. Kama tungecheza vile mnacheza saa hii, tungekuwa tumepigwa na risasi kule mjini. Nilifuata hawa wazee walikuwa very serious. Mnasikiaga nikiwataja hawa, mnasikiaga nikitaja Joel Ndeto na Katumu na akina Sindo na akina Liku David, watu waliokuwa serious, na akina Reverend Kamuti na wengine, watu walikuwa hata Kamuti aliokoka nyuma.
Liko.
Kuna watu walikuwa serious, akina Mutiso Josephat. Yaani hao wazee nilikuwa naona mtu anachezea Yesu, anashuhudia mwambani, jasho inatoka karibu ikuwa ya damu mpaka tunatetemeka. Katumu akishika kuimba, wanaimba na akina Sindu somebody, na akianza kuimba huyo dada angeweza kustama, na msahau jina. Walikuwa wanaimba, yaani wanaimba watu siku hizi tulifuata hiyo movement, and that's why we are who we are today.
Yes. Amen. Glory to God.
Siwezi nikakubali mchezo. Sikiza mchungaji, sikiza. Mungu akamwambia Ibrahim, akasema, Mungu akajiongelesha, akasema, je, nitamnyima Ibrahimu kujua kile kitu naenda kutenda Sodoma na Gomora? Na nikimtazama huyu Abraham, ninaona ataamurisha nyumba yake yote kunifuata mimi. Kwa hiyo ukiwa baba, inafaa uamurishe nyumba yako, watoto na mama na kila kitu kifuate Mungu. Mimi wangu nawaamrishaga, they know. Nawaambiaga kama hapa uabudu Mungu, tafuta baba mwingine na baba mwingine.
Yes.
Sio mambo ya mchezo siku hizi. Ha? Kama hapa tukiomba, wewe unataka kulala, baki umelala, twende nikuje after morning glory nikuweke viboko. Na nina make sure siwadanganye. Because Biblia inasema atawaamurisha watoto wake na nyumba yake yote inifuate mimi. Kuna wakati mwingine tunawaamurisha, maana mimi ni baba yako nikiwa hapa. Najua wajui naongeanga Bible wanapoona niko ngani. Iko kwa Bible. Lazima tumwabudu Mungu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akaona mchezo umeanza kuingia, akatazama, akawageukia, akawaambia nini? Ni lazima tuifanye kazi ya Baba Mungu wangu aliyenituma maadamu kungali mchana, kwa sababu usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi.
Yes. Siku nakuja.
Siku moja utatamani kuinua mikono, acha nikwambie, usipojifunza saa hii ushindwe. Naye Mungu ni disciplinarian yule mkubwa. Unajua Mungu ni disciplinarian. May God protect you, but naongea ukweli. God is a disciplinarian. Anaweza kukuweka mahali utamani kumwabudu, uinue mkono, hata mkono ushindwe kuinuka. Uanze kukumbuka siku za ujana wako, vile Biblia inasema, I wish Ningefuata badala ya kukasirika kile nilifunzwa na yule apostle. Lazima uombee mikono yako. Mimi naombeaga mikono yangu na ulimi wangu uinuke kwa Bwana.
Yes.
Hebu inua hiyo mikono yako. Hiyo mikono yako ni kama iliwekwa pepo. Wengine mikono ni kama iliwekwa mapepo. Inua juu kabisa wewe. Inua mikono yote. Sema Baba, katika jina la Yesu, takasa mikono hii kwa nguvu yako na kwa damu yako, kila mikataba na maagano ambayo yamewekwa.
Baba, katika jina takasa nguvu ya damu yako kila maagano amewekwa.
Lipa sakata raboyiki bakanta rabashetete. Wewe toa hiyo kitu umeweka kwa hiyo mkono. Wewe Nadia, toa hiyo kitu, kata. Toa hiyo kitu. Na ulete hapa. Vitu zingine hata watu wanaenda siku hizi wakinunua hawajui ni vitu gani wanafaa mikono. Watu wengine wanafaa kitu tu mkono, hiyo mkono inakuwa haiwezi kuinuka kwa Mungu. Mikataba ni siku za mwisho, shetani ameweka vitu mikataba na watu wanaenda huku tu wakinunua vitu vitu vitu, unafaa, unaona ni kitu kizuri unafaa. Mimi nilikatazwa na Mungu. Sikiza, unapoinua hiyo mikono, nataka hiyo mikono imeinuliwa Mungu, inuliwe nikiongea. Inuliwe hivyo nikiongea kwa dakika chache. Mama, asante kwa kuinua mikono ukiwa umeshika mtoto. Hiyo mikono kwani kuinuliwa kwa Mungu kuna nini? Kwa nini huwezi kuinuliwa Muumba wa mbingu na nchi? Na unapoinua mikono inamaanisha to you I surrender, kwako najisalimisha. Take over all my battles.
Take over, Lord. In Jesus' name. Asante Yesu.
Nilikuwa nasema hivi, unakumbuka miaka ya nyuma, I think it was 2020 or 2019, wakati ulikuja mtindo kila mtu anavaa bendera ya Kenya mkono. Kila mtu anavaa, hata wakubwa wanavaa, hata wengi leo wanavaa, wana nyingi. Mungu alininenia akaniambia, unaona hivi vitu vina mikataba, usivae. Nilikuwa nimeenda kununua yangu, maana nilikuwa naona hata wachungaji wakiwa nazo church. And from that day I learned very great things. And wakati huo huo aliniongelesha juu ya corona na nikaambia dunia nzima juu ya corona. Yule maishani alikuwa pale Nairobi, kanisa la Nairobi, ndiye alikuwa anacheza keyboard sometimes, Mutiso huyu. Anajua nawaambia mambo ya ukweli. Kuna vitu watu wanavaa. Unaona hata huyu amevaa ya Kenya huyu, ile Mungu aliniambia. Na wanga naabudu akiweka mikono mifuko. Hivi vitu viko na mikataba maisha. Viko na mikataba hivi vitu na watu hawajui. Naona siku moja binti yangu amevaa hiyo, nikaenda nikaikata. Nikiwa hasira ikaingia Roho Mtakatifu, nikamuuliza, mami umetoa wapi? Ambia wasichana wengine shule wanauzianga sisi, wanaleteanga sisi. Nikamuuliza huyu msichana, unajua anatoanga wapi? Baba sijui. Nikamwambia tangu ufai kitu unasikia ngaje ukitaka kuabudu Mungu na ukiinua mikono kwa Mungu? Akashuka akaniambia, baba, hata jana nilikuwa naambiwa na mwalimu wa CU, kwa nini siinuange mikono siku hizi? Shetani ameingia kanisani.
Ah.
Watu wanavaa vitu hawajui wanavaa nini. Kumbe ni mikataba na maagano. Ikimwingia uzito, roho ya uzito. Unaona vile iko black, the spirit of blackness and heavy cloud inaingia mtu. Hii nayo ni kukufanya tu uwe Mkenya, hakuna mahali unaenda. You can't go internationally, you can't go high. Unakuwa Mkenya tu peke yake, Mkenya daima. Milango haiwezi kufunguka ya ng'ambo na mahali pengine. Unakuwa na kiapo. Kiapo hiki ni kiapo, acha niwaambie, upende usipende, ni Mungu aliniongelesha, sio mwanadamu. Kile ni kiapo cha Mau Mau. Hiki unaona wanavaa siku hizi. Kiapo cha Mau Mau. Ndio unaona roho ya ugaidi imeingia Kenya, rebellion. Maana hiyo roho ya Mau Mau ilikuwa ya rebellion, rebelling against the whites. So rebellion imeingia mpaka kanisani. Inua hiyo mikono mpaka niseme. Juzi Simame tukiinua hiyo mikono mbele za Bwana. Unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Hiyo patia chini. Pigia Yesu makofi ya juu. Haleluya! Unapigia Yesu makofi. Kama ni devil Sanchez nitajua. Inua mikono juu, pigia Yesu makofi. Bado msichana. Angalia watu vile wanapigia Yesu makofi. Kama walikuambia ukipigia Yesu makofi hivyo utafunguliwa. Funguliwa leo. Inua makofi hapa juu, pigia Bwana Yesu. Bado unaona huyu hataki kuinua, huyu wa kwangu huyu hataki kuinua. Inua mikono, pigia Yesu makofi hapa juu ya kichwa chako. Ngoja. Sasa angalia msichana. Mama kanisa, angalia msichana vile anapiga mikono nikiambia wengine. Inua mikono juu ya kichwa chako huko upige makofi. Piga makofi sana, pigia Yesu makofi. Haleluya! David, inua mikono hata kama wewe ni ndugu yangu mkubwa, juu ya kichwa yako pigie Yesu. Kila mtu pigia Yesu makofi juu. Haleluya! Amen.
Amen.
Patia mtu high five, mwambie nimekombolewa. Nimekombolewa. Sometimes unakombolewa tu na words, huhitaji kuwekelewa mikono. Kaeni chini. Mungu awabariki sana wapendwa. Unakombolewa na words of the truth. Unakombolewa na words of the truth. Those are the words of the truth for the wise. Usitamani unaenda kusanyiko la watakatifu. Watu wanaabudu Mungu. Na wewe jamani waabudu. Abudu Mungu. Cheza mbele za Mungu, shangilia mbele za Mungu. Furahia, inulia mikono, pigia kelele, vivijo. Watu wakisema tupigie Yesu makofi ya juu, inua juu ya kichwa chako. Inamaanisha nini? Sio hivi. Yule alikuwa anarekebisha, alikuwa anapiga hivi. Hiyo sio ya juu. Makofi ya juu inamaanisha Jesus is the head, you are the shoulders.
Say
So kwa sababu ni head, unapigia yake na kuanga juu ya head. Hebu tumpigie Yesu makofi jamani.
Amen. Yes, Lord.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Mungu abariki Apostle Charles Marita na Kayo walionifunza vizuri na Teresia Wairimu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Si tusikie neno la Kristo. Mchungaji kuja. Kuja uweke amani hao watu. Imeweka hasira ya Roho Mtakatifu.
Ni kuonya tu.
Onya. Najua mimi sio mchungaji ama na apostle.
Amen.
Sasa mchungaji wa kufariji amekuja. Amen. Pigia mchungaji makofi.
Amen.
Lakini usiwapembeleze sana waharibu.
Karibu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Amen. God bless you.
Thank you.
God bless you too.
Welcome. Pigia Yesu makofi.
Amen. Hamjambo lakini. Hamjambo lakini. Mbona hamna furaha? Amen. Na furaha kumwona ndugu yangu hapa. He's a brother I've really missed for some years. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha asubuhi ya leo, nasikia kufunguliwa. Kwa sababu tena nimeonywa. Amen. What is not happening?
Endelea tu.
Amen. Glory to God.
Kila kitu iko sawa.
Na mtu aliwakishia stima yangu hapa. Naendelea kuzeeka, macho yangu hayaoni vizuri. Amen, amen, amen. Hiyo sauti mwasikia?
Haisikiki vizuri.
Asikiki vizuri. Amen. Na bado tunaendelea.
Shetani anakuogopa.
Amen.
Shetani amekuogopa wewe. Hallelujah. Hallelujah.
Taita mama watoto tuimbe wimbo mmoja. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, basi ye mtu akaitwa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo la hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, na mimi nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Wote wapendao bidii huwakemea, huwarudisha nyuma, wakawe na bidii na kutubu. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Wala hatatoka humo tena kabisa, na mimi nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Haleluya. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni kimbilio na tegemeo langu. Wakati huo nimekaa bila kuja hapa, niko na Yesu na nawapenda sana kanisa. Bwana awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Pigia mama makofi.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo nasikia kutiwa moyo sana na yale ambao askofu amenena kwa kanisa ni kuonywa, kwa sababu kanisa lazima tuonywe. When it comes to worship, unajua God is looking for men and the people, the true worshipers who will worship him in spirit and in truth.
Amen.
Sema hivyo, in spirit and in truth.
And in spirit and in the truth.
Mungu kuna watu ambao anawatafuta.
Yes, sir.
Tangu tukuje asubuhi tumekuwa tuko mbele zake, tukimwabudu, tukimshukuru, tukimwambia wewe unafaa sifa zetu zote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nasikia kutiwa nguvu katika maisha yangu. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno lake Mungu. Nataka tuende katika Mathayo 6 mstari wa 33. Unajua what it says? Seek ye first. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all and all other things shall be added unto you.
Kingdom of God. And all other things, other things shall
Amen.
Mtafute nani? Mtafute Mungu. And his holiness, his righteousness, and all other things shall be added unto you. Leo nitaongea topic yangu ni seeking lost donkeys. Kutafuta kondoo, kutafuta punda ambazo zilikuwa zimepotea.
Na hapa tutatambua ya kwamba when you go and seek these lost donkeys, you will get yourself lost. Because these lost donkeys are lost in a lost world. Unaona dunia imepotea na wewe unaenda kutafuta punda huko, na kwambia utaweza kufanikiwa. Wewe mwenyewe utapotea, lakini kabla hujapotea, Mungu anasema umtafute yeye, umtafute yeye usiku na mchana.
Amen.
And the Bible says, you will seek me and I'll be found of you.
Mm.
And if you forsake me and I will. That is, God himself is talking to the church. Anasema utanitafuta, utanipata.
Amen.
Kanisa hili tukimtafuta Mungu, I tell you and I assure you in the name of the Lord, tutaenda kumpata na tayari tumempata.
Amen.
Tumempata. Kama hujampata sijui nitasemaje, lakini tumemuona akituponya, tumeona akitushindania, tumeona akituokoa katika hali ambazo ni za kutatanisha. Ni nani ambaye hajaokolewa hapa? Ni nani ambaye hajafunguliwa hapa? Kwa sababu tumemwona Mungu katika kesha, tumeona Mungu katika morning glory, tumemtafuta Mungu.
Amen. Yes.
Si kwa hali ya kujigamba, but we give God all the glory because he says, if you seek me, I will be found of you.
Amen. Yes, amen. Praise the Lord.
Unaona watu siku hizi wanatafuta pesa, wanaenda mbali, badala ya kumtafuta Mungu, they are looking for ways. Wanatafuta njia, wanaenda Freemason, wanaenda Illuminati, wanaenda huko kwa waganga. Hey, wanasema mganga, nipatie the power to become rich, lakini hawajapata.
Ole wao.
Unajua kuna utajiri wa Mungu ambao unaletwa kulingana na neema zake Mungu, lakini kuna ule watu wanaenda kutafuta na bidii zao, wanaenda kutafuta sijui Freemason, wanaenda wanaingia makanisa ya devil worship ndio wapate pesa. Lakini nakwambia, the Bible says, I'm the God who gives you power to become wealth.
Yes, hallelujah.
Mimi ndiye Mungu nawapatia utajiri.
Amen.
Kwani tuende kwa watu waganga ambao tena wao ni wachafu tena, wengine tena nguo wala, unaenda unakaa kwa mkeka ambao uko na chafu.
Mm. Mm. Hata wana piki.
Hata anasema atatibu watoto wako ndio waendelee vizuri, na yeye wako wamepotea, wake wamepotea, lakini sasa unaenda kutibiwa.
Mm.
This is a life of a very high degree.
Amen.
Uchafu wa kila aina. Na unaona Wakristo saa zingine unakuta wanaenda huko wanajificha, lakini ni wakati wa kumtafuta Mungu ndio Mungu aonekane kwetu.
Mm. Mm. Amen.
Mimi nataka Mungu anisaidie nitafute.
Mm.
Nitafute uso wake, nitafute mchana, nitafute usiku. Najua kila hali yote, kila hitaji langu lote Mungu ataenda kukutana nayo.
Amen. Me too.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kwenda kutafuta hizo vitu, instead of looking for these things, we are going to seek the face of God until He is going to be found of us.
Yes, sir.
Amen.
Seek ye first. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you.
The kingdom of God. Mm. Yes. Yes, sir.
Amen.
Twende katika kitabu cha First Samuel, chapter 9. Chapter 9. Na leo tutasoma kwa Kiswahili.
Mm.
Najua Mungu ni Mungu wa lugha zote.
Yes.
Hata tupatia lugha zingine hatujui.
Mm.
Wacha Kiingereza tu, hiyo ni sijui ni nini. Wacha Kifaransa, wacha hiyo.
Atupatia lugha zingine ambazo ni lugha za malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Seeking lost donkeys in a lost world.
Mm.
Dunia imechanganyikiwa, dunia imepotea, na wewe unaenda kutafuta vitu vya dunia.
Mm.
The Bible says in 1 John chapter 2 verses 15, inasemaje? Do not love the world, neither the things that are in the world.
Mm.
What is in the world? The lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life.
Mm. Yes. Yes.
Na hizo zote hazitoki kwake Mungu.
Mm.
Leo watu wameshindwa, hata kanisa limeshindwa na tamaa ya macho, imeshindwa.
Mm.
Na hiyo nitahubiri siku nyingine, nani apostle, hiyo nitahubiri hapa.
Yes. Yes. There is time.
Tutahubiri macho yetu, tukishika macho yetu hivi tuhubirie macho yetu.
Mm.
Macho yangu sikia, wewe utanipeleka kuzimu. Macho yangu tutahubiria macho siku hiyo.
Mm.
Because what you see it brings a picture in you.
Yes.
What you see, it creates an image in you.
Mm.
What you see. Amen.
Amen.
Usipende ulimwengu na vitu ambavyo vimo huko. Tamaa za macho. Dunia imejaa vitu vingi ambavyo vinaonekana ni vya kupendeza, lakini ni vya kupoteza.
Mm.
First Samuel, tusome sura ya 9, tuanze mstari wa kwanza na tumalizie wa 5. Ni wangapi wako na Biblia zao katika kanyumba ya Mungu? Tujaribu kila siku kuja na Biblia, hata kama iko kwa simu. Hiyo inakusaidia sana. Eh? Kuna ndugu mwingine alishikwa na polisi wakiwa wanatembea, natoka kesha. Sasa kama anatembea tu, akitembea akakutana polisi, unatoka wapi wewe mwizi? Akasema si natoka kesha. Na thibitisho? Akasema ni nini?
Bye.
Biblia. Kama ungekuwa ni wewe, wewe ungeenda.
Hana hujabeba.
Kwa sababu leo hujabeba.
Na ulipewa Bible.
Lakini siku ile nyingine jaribu kubeba.
Yes.
Nimeambiwa mimi ni pastor wa hekima, lakini mtume ametukata kweli.
Amen.
Na ni vyema. Ni vyema. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kisi, mwana wa Abieli, mwana wa Zerore, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliitwa Saul, kijana tena mzuri. Kumbe Biblia inajua watu wazuri.
Mm.
Kiona Biblia ikisema mtu ni mzuri, ni mzuri.
Mzuri.
Sema amen.
Amen.
Hata mimi ni mzuri.
Me too.
Hata wewe ni mzuri.
Amen.
Au wewe mwenyewe unajishuku. Ni kuna watu wanajishuku. Sema mimi ni mzuri.
Mimi ni mzuri.
Wala katika wana wa Israeli hawakuweko mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Verse 3. Na punda wa Kisi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisi akawaambia Sauli mwanawe, haya basi, chukua mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hawa. Ukatafute punda hao. Naye akapita katika nchi ya milima, milima ya Efraimu, akapita katika nchi ya Salisha, lakini hawakuwaona. Hawakuwaona. Nani analala hapa kwa kanisa? Kisha wakapita katika nchi ya Salimu, wala huku hawakuwepo. Wakapita katika nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Mstari wa 5, nitatia mkazo hapo. Walipofika katika nchi ya Sufu, Sauli akawaambia yule mtumishi aliyemfuata naye, hebu turudi, baba yetu asiye akaacha kufikiria habari za punda, akatufikiria sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna hadithi nzuri sana. Hapa tunaona huyu mtu anaitwa Kishi hakuwa na mtoto anaitwa Sauli. Basi ukawa kuna punda ambazo zilikuwa zimepotea. Babake Kishi akamuita Saul, na tena mtumishi mmoja akamwambia, nendeni mkatafute. Wakatafuta, wakaenda katika nchi ya milima ya Efraimu, wakapita katika nchi inaitwa Salim, lakini those asses were not found, hawakuonekana. Wakaenda nchi ingine inaitwa nchi ya Sahalim. There the donkeys were not even found. They were looking for lost donkeys in a lost world. Angalia sasa, waliendelea wakapita katika nchi ya Wabenjamini. Tena punda hazikuwa zimepatikana. Sema hazijapatikana.
Hazijapatikana.
Oh, si useme na sauti. Si useme na sauti jameni.
Hazijapatikana.
Sikuwa bado hazijapatikana. Lakini mstari wa 5, they came to the land called Suph. Wakaingia katika ile nchi, and the moment they stepped on the ground, the moment they stepped on that land, they got a revelation. Wakapata ufunuo. Sauli akapata ufunuo, akasema tumetafuta hapa, tukatafuta kule, tukatafuta kule, sasa inaonekana ni kama sisi tumechoka. Akamwambia, Bwana, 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 sasa tutaenda kupotea tusipojiangalia. Sasa wakapata ufunuo ambao kanisa leo linataka kupata ufunuo. Tumekuwa tukitafuta vitu, vitu, tuseme vitu, lakini sasa wakafika katika nchi ya Mungu, the land of God, the land of healing, the land of prosperity, the land of great deliverance, the land of revival. Watu wa sasa wame step in. Sasa macho ya Sauli yakafunguka. Ni maombi yangu kanisa, macho yetu yakaweze kufunguka, tukaweze kufunuliwa, tukaone vile vitu chemchemi Mungu ambaye ameweka ndani yetu, ndani ya kanisa, msaada ambao tunaweza kupata kwa Kristo. Unaona, wanaenda kwa waganga kwa sababu hawajui kwa Mungu kuna msaada. Ndio wanaenda huko kutafuta msaada, hawajui hapa kuna msaada mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakapata maono. Sauli akapata maono. Revelation came to him the moment they stepped to the land of Suph. Akasema, Bwana, macho yangu yameanza kufunguka. Macho yangu yameanza kufunguka. Sasa nimeanza kuona kama Bartimayo. Macho yangu yamefunguka. Nikaanza kuona utajiri ulioko katika Mungu. Akaanza kuona miujiza ambayo iko na Mungu. Akaanza kuona ufanisi, kufanikiwa hata shambani. Akasema, nitakubariki mjini, nitakubariki shambani.
Amen. Praise the Lord.
Watu wanaambiwa toa pesa ndio uombewe utajirike. Nenda natoa kiasi gani? Toa 6,000. Ndio uone maajabu. Lakini Mungu anapeana bure bure bure.
Amen.
Ni vile kumtafuta, vile Apostle amesema. Tumtafuta Mungu mpaka kuendesha gari, tumtafute Mungu mpaka tuwe matajiri, tumtafute Iweze kufunuliwa. Lazima kanisa macho yafunuliwe. Tumeenda tukapitia nchi nyingi tukitafuta msaada, tukaenda tukapitia kwa milima huko, hakuna punda. Tukaenda nchi nyingine inaitwa Salimu, hakuna punda. Tunaenda Salisa, hakuna punda. Tunaenda the land of Benjamites. These donkeys are not there. Haziko hapo. What are you seeking today in the house of God? Ni nini sasa umekuja kutafuta katika nyumba ya Bwana? Kuna wengine wako na maombi, Baba nisaidie nipate hiki, Bwana nisaidie nipate hiki, Bwana nisaidie nipate hiki. But I tell you, before you go to seek all these things, first of all seek the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you. Wewe mwambie rafiki yako, tutafute Mungu. Tell your neighbor, mwambie jirani yako, mama kanisa, mwambie yule ndugu, mwambie tutafute Mungu. Hivyo ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtafuta Mungu, kwa sababu tumeenda nchi nyingi, tumeenda wapi, tumetembea huko, hakuna msaada, lakini msaada kumbe uko hapa katika nchi ya Bwana. Sijui wakati mwingine nilikuwa nauliza Mungu, is my bed becoming a bed of tears? Kwani kitanda changu kimekuwa ni kitanda cha machozi? Because I want to see the glory of God in the house of God.
Amen. Me too.
I want to see the miracles.
Me too. Amen.
Sikuambiwa kina Musa walivuka bahari ya Shamu ikafunguka. Yaani hizo ni story tena. We want the practical Jesus in the church.
Yes.
Akakuambiwa mama ya Bartimayo ambaye alikuwa ni blind man. Na yeye aliweza kulia, oh Jesus, oh nipatie kuona, nipatie kuona. These are stories. I want it to be practical to my life.
Yes. In the name of the Lord Jesus.
Mi ya mastori saa zingine nasema Mungu sitaki. I want the practical Jesus in a practical church. Ati kuambiwa kuna jamaa mmoja alikuwa anawekwa katika huko katika nini ya kanisa pale. Nendwaye. Nawekwa katika kanisa pale huko nje. Lakini Petro na Peter wanapita wanaenda kuabudu. Na kama huyo alikuwa ni jirani yako ungesemaje? Na kama yule alikuwa ni ndugu yako ungesemaje? Mimi ningesema Bwana, nataka niingie ndani nikaweze kukuabudu. Na Biblia inasema aliingia na akaanza kucheza cheza, akaanza kucheza cheza, akaanza kucheza cheza, kwa sababu ile miguu yake ilikuwa Mungu ameponya. Ndio apostle akasema mguu wake anapoinua kwa sababu ya Bwana, huu mguu ulikuwa ni uende, lakini sasa kwa sababu nimesimama nitakuabudu. Mikono ilikuwa ni ikatwe, lakini mikono iko ya kuimuinulia Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na huko vijana wanakaa kujikunja. Wastabu Wacha nisiwe mkali sana kama apostle, lakini niwe kiasi tu. Yaani watu wanaikunja hivi, they don't know what is happening. There is power in the house of God. There is God's presence in his house. There is the power of healing in the house of God. There is everything that you need in the house of God. Amen. Kuna wakati mmoja watu walikuwa wanatuma picha zao. Kwa wanasema we are looking for pen pals. Sijui kama wakati ule unaona. Watu walikuwa wanatafuta pen pals. Unaangalia sura ya mtu, unasema ni huyu. Na siku hizi kuna watu ambao wanaoana kupitia kwa FB, eh? Yaani mtu anaangalia mwingine hivi, anasema ndio huyo.
Na tena ukimwona akiwa Nairobi, ukienda huko Nairobi, because I've been seeking for lost donkeys, unaona mtu sura yake pua limekaa hivi, lakini kwa Facebook alikuwa smart. Sipigie Bwana Yesu makofi. Anaona kwa Facebook. Eh? Moja kachat, kumbe anachati na wife wake, anachati na wife wake, anachati na wife wake. Basi tukutane kwa hoteli fulani tukule ka sausage kiasi. Huyu ametoka na huyu ametoka, wanaenda kufanya nini? Kukutana. Sasa mtu anakutana bibi yake, na kumbe hapa kwa nyumba walikuwa wanakaa kivingine. Halo. Naelewa. Hiyo ndio trademark yangu. Kiona nikicheka hivyo ni anointing. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Yaani anatoka, hey, you know what? I'm coming from Nigeria and I love music and all that trash. Alafu naye ndugu hapa na yeye, I love singing also. Basi inatukutana wapi? Sura ndio hiyo imebadilishwa. Anakutana kwa hoteli. Oh, kumbe nakutana bibi yangu.
Makosa ikawa ya nani?
Seeking. Seeking. Hapo nataka niseme makosa ilikuwa nani? Haya, hiyo tutajibu kesho. Wewe utabaki tu ukijiuliza. Hiyo ni homework yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunatafuta, tunatafuta, tunatafuta hapa, tunatafuta msaada mahali ambapo haupo. Kumbe msaada uko kwa Yesu. Sema Yesu. Yesu. Sema Yesu. Bartimayo alipaza sauti akasema, Jesus, nataka nione. Sitaki chakula, sitaki mavazi, nataka nione, nataka nione. Macho yangu hayaoni. Fungua macho yangu. Yesu akamwita, unataka nikufanyie nini? Amen. Je, wewe dada, unataka Mungu akufanyie nini? Have you been seeking his face? Umemtafuta? Kuna watu hapa, nilienda kuhubiri kanisa ingine, nilikuwa nimealikwa na nikawa naongea nikisema ya kwamba siku hizi hata watu ambao Mungu amewainua, amewapatia kazi, hawalali vizuri. Yaani unaweza kuamshwa hata saa 7 ukuwe na kesha yako na Mungu ukiwa peke yenu. Na unaona watu wengine wanalala saa 3 ya usiku mpaka asubuhi ndio hao. Na kuna wengine walala even 2 hours, wanaambiwa inuka, kuna kazi ya kufanywa. Wanaambiwa, wanaonyesha the condition the church is in. Wanaonyesha shida ambazo ziko katika familia. Wanaonyesha challenges that are facing the church of the Lord Jesus Christ. Hawatulii. They need to seek God.
Yes.
And I tell you, is a God answering. Ni Mungu ambaye anajibu. Samuel was a product of prayers.
Yes.
Samuel was a product. Mama yake aliweka magoti chini, akalia, akaomba. And out of that prayer, out of that seeking the Lord, je, ukapatikana Samueli. Kuna mambo mengine hayatapatikana mpaka tuombe. Amen.
Amen.
Wale watu ambao wanataka vitu vya urahisi rahisi, toa ubarikiwe. Toa pesa kiasi hiki ndio ubarikiwe. Sio baraka. Hizo baraka. Because it is God who gives you power to get wealth.
Yes, sir.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Fanya mkono hivi. Sema Bwana Yesu, taenda kutafuta uso wako. Kuanzia leo. Bwana, wacha neema yako initoshe. Nataka nitafute uso wako. Nitafute uso wako mpaka wakati nitapokupata. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikafundishwa kitu kimoja na niliambiwa ya kwamba anointing goes together with time. Upako unaenda na masaa. Na kwa wale ambao wanajua kuangalia upako sana, wao wanaangalia masaa. Bwana akisema ni hivyo, ni hivyo. Ndio unaona wahubiri wakiongezea, wanaongezea yao, sio yale ya Mungu. Na tukafundishwa ya kwamba tuwe very sensitive to the Spirit of God. Even when we are preaching, even when we are worshiping God, yani tuwe tunahisi uwepo wake, na pale ambapo basi inafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawapenda sana. Hili ni kanisa ambalo linaenda mbali. Hii kanisa ambayo liko na maono. Hii kanisa ambayo liko na mtumishi ambaye alitengwa kwa ajili ya hii kazi. And God has been telling me there are those people who are outside, and soon and very soon they are going to join this church. Kuna kondoo wengi ambao hawako katika hizi zizi, hii zizi, but they are soon coming. Kwa sababu shetani anaenda kulegeza uzi, alikuwa amefunga wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutapatiwa kusimama katika neema yake, kwa sababu kuna vitingisho, kuna vitu vinatutingisha. And I thank God for those battles, because these battles are not ours. The battle belongs unto God. Ours is the victory. Pigia Bwana Yesu makofi. Yetu ni ushindi, ushindi, ushindi manyumbani, ushindi kazini, ushindi tunapotembea, ushindi hata hapa kanisani. And with that beat, naweza nikamuita pastor wangu akuje amalizie. Always I do that. Tupigie Bwana Yesu makofi anapokuja. Amen. Amen. Amen.
Appreciate our pastor with a better clap offering. Pastor, you know, you have reminded me of a song that I used to like so much when I was in college. And most of times when I was preaching the gospel there, I used to sing this song first. Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Man shall never live on bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Man shall never live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Prince Saul, whom was being prepared by the Lord for to becoming a king. I'm calling him prince because he was in the will of the Lord and from the house of Benjamin. He said to his servant, "It's been so long we've been traversing across different cities. We've been looking for these donkeys and I have not been able to find them. From city number 1 to city number 2, now in the city number 3, and we might not know where exactly they are. Whether they are living or dead, it's only God that knows. We are more important than the donkeys, and our Father is casting more and greater concerns over us than it is with the donkeys. Peradventure, our Father right now is of more trouble concerning us than he is concerning the donkeys. And because I do not want to torture my father, whom I love so much, I would suggest that we go back to our father, lest our father suffers now, thinking more of us, getting worried more of us than of the donkeys. Did you know you are of greater and a paramount importance before the eyes of God? God loves you more and loves me more than he loves every other thing that we treasure or see and value in our lives. Sauli akamwambia yule mfanyikazi wa baba yake, mwandami waliokuwa pamoja kwenda kutafuta wale punda, tumekwisha kuipitia miji kadha wa kadha, tumekuwa katika mji wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo huu, na wala hawa punda hatujawapata bado. Sisi ni wa maana na thamana kubwa kuliko punda hao mbele za baba yangu.
Yes.
Yamkinika baba yangu sasa anaumia moyo na kutaabika sana na kujishughulisha juu yetu sana kuliko hao punda. Je, umewahi kujua Mungu anakujali, anakuenzi, anakuthamini kuliko vitu vingi ambavyo unavitafuta katika maisha haya na katika dunia hii? Wengi wameenda katika mji huu mpaka mji ule, wengi wamepitia hali hii ya maisha mpaka maisha ya hali nyingine, na sasa wako tayari hata kuchukua hatua nyingine kwa sababu kuna vitu wanavyotafuta. Baba anataka urudi kwake.
Yes. Thank you, Lord.
Men are worried.
So
Men are focusing of things and worries and cares of this world, and are being drifted and being taken care from their father because of their longings and their desires that for so long have been after and not able even to get one. They've been from this city to that city. And God is speaking just one thing. He's saying, my son, you belong to the kingdom. My daughter, you belong to the kingdom.
Amen.
Seek ye first the kingdom and all his righteousness, and all other things, these things shall be added unto you.
Shout yes. Jesus' name. Thank you, Lord.
Don't be diverted by the donkeys. Don't be diverted by your work business. Don't be diverted by your shamba. Don't be diverted by your children. Don't be diverted by your animals, by your wife, by your husband.
Jesus' name.
Don't be defocused because of the things that you are going after, because these do not matter much as you do to your father. Go back to your father.
Yes. Yes. Glory to God.
Ndivyo tunashughulikia mambo mengi katika maisha yetu siku zingine.
Tunafikiria yale mambo tunashughulikia ni ya umuhimu sana. Naye Baba anasema, ndio nikasema ukija kanisani tulia humu ndani, kaa kanisani. Wachana na shughuli za kule nje. Wachana na shughuli na mahangaiko na shughuli za kila siku. Usikubali kuondoshwa katika mawazo na vitu vingine. Umekuja kumtafuta Mungu. Huenda ikawa wakati ule unatoka tu kwenda mji mwingine, ndio Baba anakungojea pale akubariki. Maana why? Punda ambazo unatafuta, the things that you are so much worried and concerned and in focus of, they have already been found. They are with your Father.
Amen.
What you need is a prophet to prophesy over your life, to give you a clear-cut direction that does not have confusion, because you are confused through your diverse ways, whereas the donkeys are already at home. Shetani anataka utaabike. Shetani anataka usumbuke. Unawatafuta punda ambao tayari wamekwisha kupatikana siku tatu zilizopita, na wewe uko siku ya tatu, umepitia miji mitatu, unatafuta hichi na kile, na Mungu anasema vile vitu unatafuta niko navyo mimi Baba, vimekwisha kupatikana ndani yangu. Tafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki yake yote, na hivi vingine vyote unavyotafuta vime tayari vimepatikana, viko kwa Baba. I thank God for the servant whom probably was wiser than Saul. Nashukuru Mungu kwa yule mtumishi pengine aliyekuwa mwerevu kuliko Sauli. He told Saul, there is a servant, a man of God here about. I've heard of Samuel. Samuel must be around somewhere here. Samuel knows directions of everything. Samuel knows what we need from our Father. Samuel knows whereabout about the donkeys we are looking about. Let's go for Samuel.
Oh, yes.
But today so many people are disregarding and disvaluing and discrediting their Samuels. That's the problem we have today.
Yes, it is.
Yule mtumishi alikuwa mwerevu, akamwambia Sauli na Bashiri, kuna mtumishi wa Mungu huwa anasikia jina lake anaitwa Samueli.
This speaking.
Samueli ana Mungu, anakaa na Mungu ndani yake, anajua pale punda ziko, hata hakuna haja ya kutafuta. Tukimwendea, maana anafunguliwa, amefunguliwa macho na Mungu na ufahamu, anayajua mambo kama vile Mungu baba yake anajua.
Amen. Mm-hmm.
Tumtafute Samueli, atatuambia punda walipo.
Yeah, direction.
Maana vile vitu unatafuta kule ukihangaika wewe haujui. Mungu amekwisha kuziweka ndani yako, vimebebwa na mtumishi wa Mungu ambaye ameweka juu yako. Unatakikana tu kutii sauti yake, maana anasikia kutoka kwa Mungu kwa niaba yako.
Amen. Glory. Yes.
Lakini shida tunazo duniani ya sasa ni hizi, watu wana wadharau, kuwadhihaki na kuwakejeli watumishi wa Mungu waliowekwa juu yao.
Mm.
Shetani anataka wakasirikie, shetani anataka ukoseshwe imani na wao, kwa sababu shetani anajua baraka zako zinaambatana na kile Mungu amezungumza, na vile vile fanaka yako imewekwa katika mtumishi wa Mungu aliye juu yako, yaani nabii. Ndio maana Biblia inasema katika Second Chronicles, mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 na fungu la 20, Biblia inasema liamini neno la Mungu, mwamini Mungu ndipo utakapothibitika. Waamini pia manabii wake upate kufanikiwa.
Yes.
The devil is a liar. Look at your neighbor and tell them the devil is a liar.
Devil is a liar.
The devil is a liar.
Devil is a liar.
Because the servants of God listen. In fact, they know your prosperous way. They know how you can prosper. They know what is needed for you to do so that you can be connected to that which you are looking for. Because what you are looking for is in the Father. And those that are under the Father and have been sent by the Father, carrying the Spirit of the Father, they know what you need, because what you need is in the Father, but already has been revealed to his servants.
Amen. No. Yes. Mm.
Shetani anajua kile unataka kiko kwa Baba na kimefungwa mikononi na kinywani cha nabii.
Mm-hmm.
Lakini siku hizi shetani anataka kizazi hiki chetu kiovu kilichopotoka kulingana na Mtume Paulo kisiwaheshimu na kuwaenzi watumishi wa Mungu, kwa sababu shetani anajua fanaka zao ziko na mtumishi wa Mungu.
Yes.
Ndiposa watu kaa viketi wanasengenya watumishi wa Mungu, wanapigiana simu, imekuwa hivi na hivi, na mimi imekuwa hivi, oh, na mimi sitakuja, wacha tuone vile atafanya. Kumbe ni walikuwa reason wa kanisa isiendelee. Nakwambia ukweli, watu wa aina hiyo sana, hiyo ndio ufanya. Sikiza mchungaji, watu wale upigiana simu, mmoja akikosea wanapigana msururu wa simu kanisani, mzunguko huo. Sasa hicho kikundi ndio huwa kinafanya kanisa lako na langu lisiendelee.
Yes.
Maana hao ni akina Kora, Dathani, Abiramu na Oni, kulingana na Numbers chapter 16.
Yeah.
Wanaojiinua kinyume cha watumishi wa Mungu wanafikiria wanatoshana wao, wanafikiria wataumiza moyo wasiendelee, na kuambia wao ndio huwa hawaendelei, sisi tunaendelea. Maana ukiwa na Yesu utaendelea mbele.
Amen. Yes. Yes.
Na Mungu hakikisha wale wanashindana watumishi wake kama hao wanaangamia na wanapotea. Hata ile neema ilikuwa juu yao, kwa sababu hawaelewi hiyo neema ilikuwa imebebwa na Mungu juu ya mtumishi wake, na ni hiyo neema ilikuwa imebeba, walikuwa wamebeba chini ya mtumishi wa Mungu, hawajui ndio inafanya kazi. Ndio maana sasa punda hawezi kupatikana. Wakasema twende kwa Samueli. Walipofika kwa Samueli akacheka.
Uh-huh.
Samueli akamwambia, mnajua nini? Hamna haja ya kutaabika, ninyi unganeni na mimi katika karamu, maana naenda kumtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Maana wale punda mlikuwa mnatafuta wamepatikana siku tatu zilizopita.
Amen. Washapatikana eh.
Mnahangaika bure.
Mm.
Tell your neighbor, tell them, be obedient.
Be obedient. Amen. Glory to God.
But when you get angry, you know there is one thing I've known these days. I saw it in my time also when I was younger. That if the devil deceives you and you get angry against your servant, the servant of God over you, you are finished.
Uh-huh.
Because some people don't like being corrected. Don't be angry with your pastor.
Amen.
He's more than your biological father, if you don't know.
Correct.
He carries your destiny in the Lord.
Yes. Yes.
Because whomsoever God brings under a certain servant, he makes them deliberately in the spirit their sheep. And when they hear the sheep of their shepherd, they prosper.
Amen.
Because Jesus said, my sheep hears my voice. My sheep hear my voice. They follow me, and I give them eternal life. He was the pastor of the apostles and the disciples. They heard him, they followed him, he gave them life. Even in our times, he calls men and women for your sake. And that's why, Pastor, we must tell the people the truth. That's why the Bible says, during that day of judgment, I will give the account on your behalf. If you don't know.
Yes. Yeah.
Because God has committed you to me.
Yes, sir.
So when you obey and you follow what I'm teaching you with humility, with understanding, humbleness and respect, you get into your destiny.
Amen.
That's the Bible.
Glory to God.
So simple. I think this generation does not know the scripture.
Mm-hmm.
And Jesus said, are you not in error? Are you not getting lost because you neither know the scriptures nor the power of God? Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Hallelujah. Nyosha mikono yako mbele za Mungu.
Thank you, Lord.
Heavenly Father, in the name of Jesus, we bless your name.
Lord.